Na mtazamaji, na pia tunaendelea kufuatilia kwa karibu tetesi kwamba huenda Kibet Bull amepatikana, na tukithibitisha basi tutakuwa tunakujulisha. Lakini kwa sasa tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba shughuli ziliendelea kama kawaida katika miji mingi mikuu nchini licha ya vitisho vya maandamano ya kulalamikia visa vya utekaji nyara nchini kutoka kwa baadhi ya Wakenya katika mitandao ya kijamii. Hata hivyo, polisi walishika doria katika miji ya Nairobi na Mombasa tayari kukabiliana na hali yoyote ambayo ingejiri. Haya yanajiri huku baadhi ya wataalamu wachanga kutoka kanisa la Adventist wakishinikiza kuachiliwa kwa vijana wote waliotekwa nyara.
Katika mitandao ya kijamii, Wakenya walioghadhabika walikuwa wameapa kuandamana kupinga visa vya utekaji nyara, lakini mitaani hali ya kawaida ilishuhudiwa katika miji yote mikuu. Jijini Nairobi, maafisa wa polisi waliendelea kuwa macho barabarani licha ya kukosekana kwa waandamanaji. Hali ilikuwa sawia katika jiji la Mombasa ambapo shughuli za kawaida ziliendelea huku polisi wakiendelea kuwa macho katika kanisa la Kikuyu Central SDA ambako Ronny Kiplagat alitekwa nyara mnamo tarehe 21 mwezi Disemba mwaka uliopita. Vijana kutoka kanisa la SDA walishinikiza kuachiliwa kwa vijana wote wanaodaiwa kutekwa nyara.
That before his abduction, Ronny was not a government critic. He is not a politically active citizen. His only crime is being a brother to Gideon Kibet.
We are worried by the denial by the police that they did not know and still do not know who has been abducting these people. As you are aware, we pay these people with our taxes. This is our money that they spend.
Ronny Kiplagat ameachiliwa lakini kakake Gideon Kibet bado hajapatikana. Gichuki Wachira, Darubini.